Mimi kwa majina naitwa Deqow Mohamed Duale, ni mzee na ni mwenyeji wa Garissa County, mzee wa Jamhuri ya Kenya. Nataka niwaambieni hii nchi unaweza chagua rafiki yako au ile bibi utakayooa, ile biashara unaweza fanya, lakini jirani huwezi chagua. Jirani ni bahati. Unapata bahati, jirani mzuri, jirani mbaya. Hii nchi imekuwa jirani tangu milele na itaendelea kuwa jirani. Mambo yale mimi nakumbuka ni kwamba wakati serikali ya marehemu Mohamed Siad Barre imeanguka, kila mtu, kila jenerali, kila jemedari, kila kanali, kila brigedia alikuwa ni adui ya Somalia. Sasa walikuwa ni adui wote ya rais yule alitolewa kwa ofisi na nguvu. Walipofika boda ya Kenya, serikali ya Kenya imekataa kukutana na hao watu wapinzani, ikawashinikiza wakubali kuingia chama ya hiyo rais ametolewa, na wakaambiwa na wakakubali na wakarudishwa, ndio wakapewa logistic, wakarudi wakafika karibu na Mogadishu wakashindwa. Rais huyo huyo sasa, kuna yule ameiba gari Mercedes Benz ya makamu ya rais ya siku hiyo, na ni rais ya wakati huo, Mercedes Benz ya Rais Moi, wakati alikuwa makamu ya rais ya Rais Kenyatta, gari yake imeibwa na mtu Msomali, kapelekwa mpaka Mogadishu. Rais Mohamed Siad Barre ndiye amerudisha Kenya. Yule yule alikuwa katika majeshi Kenya, hakujali, hakukamata. Yeye baadaye akastaafu, kijana yake akaja. Yule alikuwa naiba magari ya serikali pia akaja, si moja, wengi. Nataka niwaambie wadugu zetu wa Somalia, Wasomali wa Somalia ni wakimbizi katika Jabuti. Wasomalia wa Somalia ni wakimbizi katika Ethiopia. Wasomali kutoka Somalia ni wakimbizi katika Tanzania na Uganda. Lakini hapa wao si wakimbizi. Kenya, Wasomali wa kutoka Somalia si wakimbizi, ni wenyeji, na wala hakuna tofauti yao na mimi, hakuna. Wamesoma, wamejenga, wamefanya biashara, wamezaana, wakaoa, na ni kwa sababu ya amani. Wako na mahoteli kubwa kubwa ya 6 star, 5 star ndani ya Nairobi, orofa zile mrefu mrefu yote ni yao, khiari yao kila namna ile wanataka. Kuna wale mimi nikiwa kansela wa Liboi, watu wakati walikuwa watu wanaingia kutoka Somalia, saa hii ni maloya, saa hii ni matajiri, saa hii ni PhD holders, na mimi nawajua. Mimi nataka nimwambie rais wetu wa Somalia, si vizuri uwe na khiari wakati wewe unataka kuchaguliwa. Kenya ni rafiki yako, kampeni yako kabla ya miaka 4 Kenya ilikuwa rafiki yako. Wasomalia walikuwa wanawaambia mimi nimetolewa ofisi nikiwa prime minister na serikali ya Ethiopia, Kenya ndio mzuri, mkutano yako, kampeni yako yote ilikuwa inafanyika Nairobi. Mimi sijui ni kitu gani kimebadilika. Kenya ni ile ile. Kenya si mchokozi. Kenya haingii nchi ya Somalia. Kenya haina njaa ya nje ya nchi, haina njaa ya ardhi. Kenya ina nchi ya kutosha na ina ardhi yake. Swali ni kama Kenya ni mbaya, umetumia mbinu gani? Umefuata nidhamu gani kutoa ambasada yako Kenya na kufukuza ya Kenya? Siku moja, siku ya pili ambasada imetolewa. Si nidhamu ya kitaifa? Kama Kenya jirani yake imeharibika, kilomita 7 peke yake iko nini? Kilomita 850 iko salama. Kilomita 7 peke yake iko nini? Rais anataka kuwa governor ya region ya Gedo. Mimi ningesema hata ukijificha wewe bado ni Msomali. Unayonuia, unayofanya, unayokusudia, wadugu zako wa Somali wanajua. Kuna kitu unataka kunusa kule Jubaland, lakini sisi tunahisi. Tafadhali, kama kuna shida, kuna kitu inakusumbua, iko na wewe kule Somalia. Hiyo inakusumbua. Waswahili wanasemaga kikulacho kingoni mwako, kiko kingoni mwako. Yale yanakusumbua kisiasa iko na wewe Somalia, si Kenya, si Kenya tafadhali. Wale wanakusumbua wako Somalia.
Ile nidhamu unakataa iko Somalia, wale wanataka kukunyang'anya kiti wako Somalia. Vita haitakufaa. Mimi nakwambia usijaribu kuchafua jina ya Jamhuri ya Kenya. Kenya si mchokozi. Rais huyu yuko sasa, ambayo personally ni mtu tumefanya kazi na yeye na tunajuana, amemaliza upinzani Kenya, amekubaliana na upinzani yule wa mwisho. Hakuna upinzani maisha, hatuwahi kuwa na upinzani wenye bunduki. Upinzani yetu ilikuwa ni ya mdomo, hata hiyo amemaliza. Wakati wa baba yake kulikuwa na upinzani, wakati wa Rais Moi kulikuwa na upinzani, wakati wa Kibaki kulikuwa na upinzani, leo hakuna upinzani. Hiyo ni sifa kwake. Mtu ametengeneza nchi yake, badala ya kuiga unasema Kenyatta ananiharibu. Hiyo hakuna, haiwezekani. Tafadhali tafuta ujirani, tafuta tabia nzuri ya kuishi na Kenya na utoe shukurani Kenya imepatia, imefanyia Somalia hisani. Mwisho, wakati walikuwa naingia Dadaab, Liboi, Fafi, Wajir South, unaona part of Modogashe, maji chini ya ardhi ilikuwa 90, borehole nzima maximum depth yake ilikuwa mita 90. Leo mnajua ni ngapi? 300, 300 Imeteremka mara tatu kwa sababu ya boreholes hizo nyingi zimechimbwa pale katika wakimbizi, na kila moja ile ina uchache ya maji inatoa 15 cubic meter per hour, ingine 22, ingine 24.
Meters.
Rasilimali, mazingara, maminyoko ndogo, kila kitu imeharibika. Kila mahali ni makaburi, kila mahali cemeteries. Hagadera, Kambioos, Ifo, Dagahaley, Ifo 2, ma cemeteries mamilioni watu wamekufa. Saa hii ukiwa barabara usimame hivyo, utaona Liboi na utaona Shantabak na utaona Fafi na utaona Wajir South, miti zimemalizwa. Hiyo ilikuwa ni rasilimali ya host community. Sisi hatulalamiki mpaka saa hii, ni wadugu zetu. Sisi tumekubeba, hatulalamiki. Wewe unabebwa ndio unalalamika, Uko kwa mgongo yetu.
Huko mgongo yetu.
Mimi nasema rais ya Jamhuri ya Somalia afikirie, afikirie kabisa, kama Uhuru Kenyatta hajachoka na Kenya haijachoka, yeye alikuwa bega yetu, ndiye amechoka, alikuwa akibebwa.
Kutuanza kutuuma.
Hiyo si, Hiyo si mila ya Waafrika, si mila ya Waafrika. Umeanza kutuuma yule amekubeba mgongoni, hiyo si mila ya Afrika. Kuwa na hisani na kuwe mkarimu.